Inavyoonekana dereva wa HIACE alisinzia na akahama njia, akalifuata lori, na magari yote mawili yanaonekana yalikuwa kwenye spidi kali. Kwa hiyo yaligongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu sita ambao ni abiria, dereva, kondakta na abiria wa nne wa hiyo HIACE. Lakini pia majeruhi wawili ambao pia ni abiria wa hiyo HIACE. Na mmoja utingo wa lori naye alipata maumivu, lakini alipatiwa tu matibabu na akaruhusiwa. Kwa maiti zimehifadhiwa katika hospitali ya kituo cha afya cha Uyovu, lakini majeruhi tumewahamishia Geita mjini kwa ajili ya matibabu zaidi. Hali zao sio nzuri, lakini wanaongea. Marehemu waliotambuliwa ni wawili, ambapo ni dereva na utingo wake, lakini tumepata simu za marehemu kwenye eneo la tukio ambazo jitihada zinaendelea kupata ndugu na familia za marehemu pamoja na majeruhi. Wito wangu kwa madereva ni kuchukua tahadhari kwanza wanapofanya zile safari za usiku, kwa sababu kwa huo muda wa saa 12 kasorobo ina maana alitoka Kahama mapema zaidi, na kama alitoka muda mapema zaidi kuna uwezekano mkubwa pia alikesha na akaingia barabarani. Kwa hiyo madereva kuwa na tahadhari kubwa, kwa sababu mmoja wa majeruhi anakiri kwamba dereva wao alikuwa anaendesha gari kwa mwendo kasi. Kwa hiyo mwendo kasi ni moja ya chanzo cha ajali, lakini pili, inawezekana alikuwa na usingizi. Kwa hiyo ni vema madereva wakapumzika. Mimi nimewahi kuwa Kahama, najua madereva huwa na tabia wanakesha na asubuhi anaendelea na safari. Kwa hiyo wapumzike ili wakiwa safarini wawe na umakini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.